Mpenzi mtazamaji, leo hii tuangazie makala inayohusu maisha halisi ya dikteta Sani Abacha. Ninayekuletea makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia napatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Sani Abacha alizaliwa mnamo tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 1943 huko katika mji wa Kano nchini Nigeria na kukulia mjini hapo. Alijiunga na shule ya jeshi kwa ajili ya mafunzo. Shule hii ya jeshi ilikuwepo mjini Kaduna. Na mnamo mwaka 1963 aliajiriwa na jeshi baada ya kumaliza masomo yake ya cadet huko nchini Uingereza. Mnamo mwaka 1969 akiwa analitumikia jeshi la serikali ya Nigeria, alishiriki katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na alishiriki akiwa upande wa jeshi la serikali kama platoon na battalion commander. Ilipofika mwaka 1975 cheo kikapanda na kumpelekea kuwa mkuu wa pili wa kikosi maalum. Sani Abacha alishiriki katika mapinduzi yote ya kijeshi yaliyowahi tokea nchini Nigeria tangu kupata kwao kwa uhuru. Hili lilimjenga vyema na kuwa mjeshi mwenye weledi na maarifa mengi, na katika elimu ya kijeshi alipitia ngazi zote pasipo kuruka hata ngazi moja. Mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa mnamo mwaka 1983 yaliyopelekea rais wa sasa wa Nigeria kuingia madarakani na kuwa rais wa Nigeria mwaka huo, Bwana Abacha alishiriki vyema. Na mwaka 1985 Muhammad Buhari alipotolewa madarakani, Bwana Abacha alishiriki pia na hata kuweza fanikisha mwingiza Ibrahim Babangida kwenye kiti hicho cha urais. Katika kuonesha fadhila, Babangida aliwapandisha vyeo wanajeshi wenye sifa na waliostahili kuongezwa vyeo, ambapo mmojawapo alikuwa ni Bwana Sani Abacha. Akapanda cheo na kuwa mkuu wa jeshi na baadaye kuwa waziri wa ulinzi baada ya Babangida kujiuzuru na rais asiye mwanajeshi au historia ya jeshi kushika nchi aliyefahamika kwa jina la Ernest Shonekan mwaka 1990. Ilipofika mwaka 1993 Bwana Ernest Shonekan akajiuzulu rais, ingawa wengine wanasema alipinduliwa na kumwachia madaraka Bwana Sani Abacha aliyekuwa mkuu wa jeshi la Nigeria. Mwaka huo huo wa 1993 kukafanyika uchaguzi huku Abacha akiwa anakaimu urais. Uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza tangu mwaka 1983. Walioshiriki katika uchaguzi huu walikuwa ni Bashir Tofa na mpinzani wake Moshood Kashimawo Olawale Abiola, ambaye alikuwa ni rafiki wa rais wa nyumba ndugu Babangida. Matokeo ya urais yalipotoka, ingawa hayakutangazwa rasmi, inasemekana Abiola alishinda kwa kura milioni 8,300,000 na kadhaa, huku Bwana Tofa akipata kura milioni 5,900,000 na kadhaa. Uchaguzi huu ulikuwa na sarakasi nyingi, na katika hili Abiola akaanza harakati za kutaka tangazwa kuwa rais. Akasafiri mpaka nchi za nje kwenda kuomba msaada ili kushinikiza atangazwe kama mshindi wa urais. Aliporejea akajitangaza kuwa rais, na ni hapo ndipo alipokamatwa na majeshi ya Abacha na kusokwa ndani mpaka alipokutwa na kifo mnamo mwaka 1999. Bwana Abacha akaichukua nchi kiwepesi na kuanza itawala kama rais rasmi wa Nigeria. Akaamua kupitisha baadhi ya sheria za nchi ya Nigeria. Mfano, aliamuru sheria ipitishwe haraka yenye kumruhusu yeye kama rais kumkamata mtu yoyote na kumweka ndani kwa muda wa miezi 3 pasipo kusomewa shitaka wala kuhukumiwa. Na pia akaamuru sheria ibadilishwe na rais awe juu ya mahakama, huku akipewa nguvu zote za juu pasipo kupangiwa wala kuingiliwa na mtu yeyote. Mabavu ya Abacha yalianza onekana mapema sana mara baada ya kukabidhiwa urais mnamo mwaka 1994 na mwaka 1995. Aliitisha mikutano kadha wa kadha katika kutengeneza mazingira ya kuaminiwa, na katika haya alikuwa na ajenda moja ya kujadili katiba ya nchi ya Nigeria. Ilipofika mwaka 1998 akatangaza kwamba uchaguzi utakuwepo mwezi wa 8 tarehe 1 ya mwaka huo na kuahidi kukabidhi madaraka kwa yoyote atakayepita tarehe 1 mwezi wa 10. Baadaye ilikuja kugundulika kwamba hakuwa na nia hata punje ya kukabidhi madaraka kwa mwingine.
Ule ugonjwa wa marais wengine kama kina Mugabe, Museveni, Kagame na wengine ukawa umemwingia wa kutamani kutawala mazima. Mnamo mwaka 1998 akavilazimisha vyama vya upinzani kusema vimemteua awe rais, yani aendelee na kuongoza, kwani wanaridhishwa na utawala wake. Sani Abacha alikuwa mjanja sana. Wakati wa utawala wake alitengeneza mfumo wa kupitisha fedha na kuzipeleka nje ya nchi katika namna ambayo wengi hawakuijua. Kwanza aliandaa watu maalum akiwepo mwanaye na rafiki yake kipenzi. Alianza na mshauri wa serikali kwenye masuala ya ulinzi Bwana Ismaila Gwarzo. Huyu bwana alihusika pakubwa katika kupeleka fedha nje ya nchi. Kuna mtoto wa Sani Abacha aliyeitwa Muhammad Abacha, akashirikiana na rafiki yake Alhaji Muhammad Sada. Nao walihusika katika kuvusha mabilioni ya fedha za Abacha kwenda kwenye akaunti zake za nje. Mchezo huu ulikuwa hivi. Sani Abacha anamwambia mshauri wa serikali wa ulinzi kwamba aandike maombi ya fedha kwa ajili ya mambo ya ulinzi wa taifa ambayo ni feki. Abacha anaruhusu maombi hayo kufanyiwa kazi. Fedha zilikuwa zinasafirishwa keshi mkononi kwenda kwa Gwarzo ambaye alikuwa anazipeleka nyumbani kwa Abacha. Kisha Muhammad Sada anazisafirisha kwenda nje ya nchi akishirikiana na Muhammad Abacha ambaye ni mtoto wa rais. Inasemekana zaidi ya dola bilioni 1.4 zilisafirishwa kwa njia hii. Moja ya nchi ambazo Sani Abacha aliwekeza fedha alizoiba ni nchi ya Marekani, ambapo serikali ya Marekani kupitia kitengo chake cha sheria na haki kilitangaza kugundulika kwa kiasi kikubwa cha fedha katika historia ya kitengo hicho ambazo zilitoka nchini Nigeria na ziliwekwa katika benki za Marekani. Kiasi hicho kilikuwa ni takribani zaidi ya dola milioni 480. Hivyo serikali ya Marekani na serikali ya Nigeria wakakaa chini ya Rais Obasanjo na kuweza kukubaliana kugawana fedha hizo pasu kwa pasu, kwani zilitoka nchini Nigeria. Ila zilipoingia Marekani zilizaliana pia, hazikukaa tu. Bwana Sani Abacha alifariki mnamo tarehe 8 ya mwezi Juni mwaka 1998 katika ikulu ya Nigeria, na alizikwa siku hiyo hiyo kutokana na imani yake ya Kiislamu. Na zaidi ya yote hakufanyiwa uchunguzi wowote wa kitaalamu. Jambo hili liliibua hisia na maneno kwamba Bwana Sani Abacha aliuawa. Serikali ilitoa tamko kwamba chanzo cha kifo cha kiongozi huyo kilikuwa ni matatizo ya moyo. Wamarekani na wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali wanaamini Bwana Sani Abacha alipatiwa sumu. Mmoja wa watu wake wa karibu, Bwana Hamza Al-Mustafa, aliyekuwa ni mkuu wa ulinzi wa rais, anasema kwamba anaamini Abacha aliuliwa kwa kunywesha sumu na Waisraeli kwa baraka za Bwana Yasir Arafat. Baada ya kifo cha Sani Abacha, Nigeria ikaongozwa na mkuu wa jeshi aliyefahamika kama Bwana Abdulsalam Abubakar, na aliongoza kwa muda mfupi. Mpenzi mtazamaji, katika maisha yake Sani Abacha alikuwa na mke aliyeitwa Mariam Abacha na alifanikiwa kuzaa watoto 10, ambapo watatu walikuwa wa jinsia ya kike na 7 walikuwa wa jinsia ya kiume, iliyopelekea idadi ya watoto wote kufika 10, ambapo wajukuu walikuwa 33. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, endelea kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.